E bwana, headline za entertainment zinazidi kutake over Tanzania 255, ardhi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. E bwana, mimi naitwa Seki Sentala ama unaweza kaniita the man behind, na kukumbusha kwamba subscribe kwenye YouTube channel ya Jicho la Uswazi, lakini pia usisahau kubofya hiyo kengele ili unapata taarifa zote ambazo tutakuwa tunakufikishia hapa. Lakini pia tuko Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hili moja la Jicho la Uswazi. Karibu. E bwana, headline ya leo inabebwa na mtu mzima Harmonize. Harmonize kashaachia ngoma mpya ambayo inaitwa Bachelor. Kafanya kazi na mwanadada wengi wanamuita Komando Binti, ama unaweza kusema GDJD. Wengi walikuwa wanajiuliza sana kwamba Harmonize kashatoka Wasafi, lakini sasa itakuwaje kwa ushirikiano wake na wasanii ambao washawahi kufanya vizuri Bongo Tanzania, hususan kwenye Bongo Flava. Sasa akaanza kutudhihirishia kwamba hana noma nao na anashirikiana nao. Ikumbukwe tu siku kadhaa zilizopita Harmonize kaachia ngoma akiwa na Nandy, ama unaweza kumuita The African Princess, ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri YouTube na imeongelewa sana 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 siku kadhaa zilizopita kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa ametudondoshea jiwe jipya ambalo linaitwa Bachelor, kafanya na Jide. Ni video tayari iko hapa YouTube inafanya vizuri na imeuploadiwa kama lisali moja iliyopita, lakini na jumla watazamaji wengi wengi sana, na inaonyesha mapokezi ni mazuri kupita kiasi. So lakini pia licha ya hiyo, ukienda kwenye page ya Instagram ya Harmonize utagundua kwamba sio hiyo tu, lakini pia na kazi nyingine ambayo anaiachia sio muda mrefu, ambayo itakuwa ni English version ya ngoma yake ile ya Never Give Up, ngoma ambayo ilishawahi kufanya vizuri pia. So Harmonize amekuwa ni mtu wa kuachia kazi back to back kwa sasa hivi. Funguka kupitia comment, tuambie unadhani msanii kufanya ngoma back to back ina tafsiri gani kwenye mziki wetu, lakini pia nini ushauri wako kwa Harmonize? Lakini pia ukienda kutazama hiyo ngoma uje hapa udondoshe comment kwamba hiyo ngoma unaionaje, na uwezo wa Harmonize kwenye music unapanda siku au siku au unashuka. Funguka kupitia comment. Mpaka next time yo.